Michuano ya CHAN ufunguzi unaanza. Taifa Stars na Burkina Faso.
Mimi najisikia fahari kwanza kuja kwa mara ya kwanza, kwa maana kwamba tukiwa ndio timu wenyeji tumepata nafasi ya kuwa waandaaji kwa nchi hizi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Najisikia hiyo fahari na kuona kwamba ni nafasi sasa kwa Tanzania, maana yake Taifa Stars kuonyesha maendeleo yao ya kisoka kwa kufanya vizuri katika mchezo huu wa leo wa ufunguzi. Itakuwa ni fahari zaidi kama tutapata ushindi nyumbani, alafu ndo ufunguzi na sisi wenyeji, alafu tunaondoka na nini? Na ushindi. Lakini fahari kubwa itakuwa zaidi kwamba kama tutavuka hatua ya makundi, kwa sababu nakumbuka 2009 tulishia hatua ya makundi, 2020 tukaishia hatua ya makundi. Je, hii 2024 kwa 25 tutafika, tutavuka angalau kidogo, itakuwa ni fahari zaidi. Unaona namna ambavyo watu wamejaa, mashabiki wamejaa, bado mapema saa 11 hii mashabiki wamejaa, kuona kwamba kila mmoja anataka kuona kwamba timu yangu ya taifa itafanya nini. Kwa hiyo tunaiombea heri Taifa Stars, mashabiki wajae. Kubwa ni kwamba tuendeleze ile tabia ya kuwa unashangilia dakika 90 zote, sio tu wakati wa tukio chenga imepigwa ndio unashangilia. Ni hilo tu.
Kwenye kikosi cha Taifa Stars ni kitu gani unadhani kimeleta hamasa mpaka umeona mob yote iko hapa, wewe mwenyewe umetia mguu hapa na umevaa jezi umependeza kabisa? Ni nini kinachokupa hamasa kwenye kikosi cha Taifa Stars kwamba leo kuna possibility ya ushindi?
Tunajivunia wachezaji wetu wa ndani kwa sababu nafahamu CHAN kwamba ni wachezaji wanaochezea ligi ya ndani. Tunajivunia Clement Mzize, Faisal Salum mtoto, tunajivunia. Lakini ninachojivunia zaidi ni namna ambavyo kocha wetu Hemed Suleiman Morocco anasema kwamba kikosi nimekwisha kiandaa vizuri, dakika 90 ndio zitaongea. Kwa sababu nakumbuka kulikuwa na mashindano ya CECAFA kwa nchi tatu kabla ya hii CHAN kuanza. Tumefanya vizuri kote na tumeshinda, tumeondoka na ushindi. Kwa hiyo tunachojivunia kwamba Taifa Stars imesogea, sio ile Taifa Stars ambayo tulikuwa tuko tunaiona juzi wala jana. Kwa hiyo tunachokuona kwa Burkina Faso, kwa sababu ukiangalia Burkina Faso tangu wamekutana Taifa Stars imeshinda, maona na Burkina Faso yenyewe imeshinda. Kwa hiyo hapa kuna mvutano mkubwa kwa siku ya leo.
Sawa. Kwa kwenye kila kitu kizuri akikosi dosari. Unadhani dosari ya Taifa Stars ni ipi na tunatakiwa tuifanyie kazi?
Kwenye kumalizia. Yaani unaenda unasema kabisa hapa goli linaingia alafu tunapata patapotea. Kwa hiyo tunachoomba kwamba au tunachokiamini sasa hivi, kama uliangalia mchezo kati ya Taifa Stars na Senegal, uliona namna ambavyo Taifa Stars wameimarika. Ninaamini na leo watakuwa mara dufu ya dhidi ya Senegal, kwa sababu nakumbuka Senegal ni mabingwa watetezi. Kwa hiyo tunapata kitu kwamba leo tutapata kitu kile kwenye umaliziaji na tutaondoka na ushindi inshallah.
Asante. Nataka upakulie minyama wachezaji wako wawili leo. Ni nani ambaye sasa hivi ukaletewa breaking news kwenye mazoezi labda kuna damage imepatikana hataweza kucheza? Nani ambaye wawili ambao wasipoonekana leo, mmoja wapo katika hao wawili wasipoonekana leo, kutakuwa kuna pengo kubwa sana Taifa Stars?
Mimi wale wale waliokutajia wa kwanza, Clement Mzize, Faisal Salum.
Pakulie mmoja wapo minyama.
Kupakua ndo wanapakuaje?
Pakulie mmoja minyama hapo, nani katika hao wawili mmoja?
Faisal Salum.
Faisal Salum. Asante sana dada.
Asante.